Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yukallifu bil qalil wa yajzi bil jazil wa ya'fu 'anil ladhi bil ajzi al usib. Man ata'ahu tawallahu wa man ghafala anhu la yansahu wa lahu min ar-rizqi an-nasib yurzaq bila asbab wa yadkhulu al-jannata bighairi hisab fala fadha wala tanqib. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala wa nas'aluhu at-tanzim li ahwalina wat-tartib wa na'udhu bi nuri wajhihi al-karim min al-fasad wal-ifsad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-muhaymin ar-raqib. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-muqarrib wal habib. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadan sallallahu alaihi wa barik wasallam, kipenzi cha Allah, kipenzi chetu sote, Habibuna al-Mustafa, sallu alayhi wa sallimu taslima. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ama. Hatuna budi kukithirisha shukurani nyingi sana kwake yeye Allah azza wa jalla juu ya neema zake zote anazotuneemesha asubuhi na jioni, neema tunazozitambua kwamba tuko katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema ambazo hatuzitambui kwa kughafilika au kwa kutokujielewa. Alhamdulillah yetu itafidia na Mwenyezi Mungu atatujalia baraka kwa alhamdulillah, na insha Allah tutarajia katika wenye kushukuru. Kabla ya kuingia katika maudhui yetu, na wahusieni na kuhusia nafsi yangu na kilma cha alhamdulillah. Hii alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji, hasa mimi mwenye kuzungumza, isiwe nitaitumia alhamdulillah katika wakati tu wa kuwa kudurusi ama kufundishana mawili matatu. La, Mwenyezi Mungu namuomba niruzuku saa zote nimshukuru kwa kilima cha alhamdulillah, kwa sababu Bwana Mtume Muhammadan alayhi salatu wassalam yuwasema afdalu dua, bora ya dua. Ametufundisha dua nyingi. Kuna kitabu haswa Husnul Muslim, si ndio? Kile kitabu kina kila dua alofundisha Rasul alayhi salatu wasalam. Muhimu tufundishana watoto wetu, tuwafundishe sana, tujitahidi watoto wetu na sisi wenyewe tuishi katika maisha ambayo kwamba akiishi Mtume, kila kitengo, kila amali anayofanya mwanadamu Muislamu, Mtume swalla salam amemwekea kila kitendo chake kisomee dua. Na katika kile kitabu mashallah imeandikwa ya kupanda, ya kushuka, ya kula, ya kunywa, kulala, kuamka, ya kuingia, ya kutoka, ya kufanya hivi. Yani alhamdulillah hakutuachia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana maneno yake mazito anayoyasema kwamba waja wake ni wengi, illa wa qalilun min ibadi yashkur. Subhanallah, machache mno katika waja wa Allah wenye kushukuru.
Tujiulize sisi wenyewe. Waambiwa hasib nafsaka kabla an tuhasib, jihesabie nafsi yako kabla ya kesho fanywa hisabu. Je, katika hao wachache anao aliowahesabu Allah akasema kwamba wachache katika waja wake wenye kushukuru nimo, au na mimi katika wale wenye kufuru? Tukushukuru alhamdulillah, zaidi kuiona siku ya leo, zaidi kuwa ni siku ya Ramadhani, zaidi kutupa hatua katika njia ya khairi. Basi falakal hamdu hatta tardha, walhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya kuingia katika kuitafsiri suratu Yusuf, ili kukifahamu na kukijua kisa alichosumuliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, alipoambiwa tutakusimulia kisa kizuri, tulichukua ahadi kwamba tutaingia katika kuelezea mambo ya kuboresha saumu zetu, tahsini siyam, kuziboresha saumu zetu. Bila shaka hatujamaliza. Tulisema mambo matatu kuboresha saumu, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie khera, atujalie tuziboreshe, zitengee, zikatushuhudie kesho, watafutwe watakaotafutwa, aina swaimun, tuwe miongoni mwao. Wako wapi waliofunga? Babu Rayani, tungojee insha Allah. Sema matatu, atakumbushana tukirudi nyuma, kuijua swaumu, malengo ya swaumu, faida ya ndani ya swaumu. Kuijua swaumu, malengo ya swaumu, faida ya swaumu. Faida ya swaumu leo hebu tuiangalie. Tumejaribu kwa kiasi tulivyowezeshwa, si hodari, tulivyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza nini swaumu. Kajaribu kwa kiasi alivyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaeleza yale malengo ya Allah kuifaradhisha swaumu. Na leo twajaribu, hatuna uhodari, hatuna ujuzi. Na sisi na mimi nikisema kwamba sikuwa niko hapa mbele yenu basi ni hodari sana wa kuzungumza au ni mjuzi sana wa ilmu, la, ni kufikisha alichokitoa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam akisema balighu anni, fikisheni mulichokitoa kutoka kwangu mimi, ambapo ndio mwalimu wetu, kiongozi wetu, walau aya, japo aya moja. Ndio na mimi nami nafikisha hii ni moja, nisiwe bakhili. Sasa kwa kile kidogo tukajaribu kuelezea maana swaumu kwa ile aya moja ninayojua, kwa ile aya moja ninayojua nikajaribu kueleza malengo ya saumu biaunillah, kwa uwezo kwa msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka tuangalie faida ya saumu. Ni saumu faida yake yule atakaifunga kisawasawa ni ipi? Kabla ya kupata tabu kufikiria na kuwaza, ni kwamba iko wazi kwa mwenye kuangalia biaini lyaqini, kwa jicho la yaqini, faida ya mwenye kufunga kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi sahii twaishi wanadamu wingi, tena haswa sisi wanawake, sijui mzima ni nani, urongo kweli, ndani ya vibegi vyetu na ndani ya Ramadhani, lakini watu wabeba akiba kwa sababu hatujui kule mbele tunaweza kupata jambo hivi tu. Wengine wana pressure, wengine sukari mara kashuka ghafla, wengine wana hivi. Yani alhamdulillah, jikoni tumeweka kikebe, wafanya kazi pia wanajua, ama watoto, pale kuna kikebe cha dawa pressure, pale kuna kikebe cha dawa sukari, pale kuna kikebe cha dawa ya alsa. Yani twaishi na twaenda tuna maradhi. Mwenyezi Mungu atutolezee dawa, na inshallah hatutoipata isipokuwa katika Qur'ani ambayo imeteremshwa ndani ya mwezi wa saumu uliofuratwa Ramadhani, saumu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi malengo yangu kusema hivi ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yasema sumu tasihu. Faida ya saumu moja kwa moja, twendeni, twataka tiba sisi ya nafsi zetu, maana tuna maradhi tunaugua kwa viwiliwili, tuna maradhi ambayo ya nafsi zetu. Tiba saumu faida yake ya kwanza ni kupata tiba ya nafsi, ni tiba katika nafsi na viwiliwili. Aliposema Mtume sumu tasihu, Fungeni mtapata siha, mtapata siha kwa miili yenu kuweza kuingia katika ibada kwa unyenyekevu na utulivu. Afanyaye ibada ya Allah kiibada, si ada. Ukifunga saumu kiada utafeli, kwa sababu wewe ibada itakushinda. Maana kwamba saumu ndani yake mwenzi umeteremsha Qur'an, utashindwa. Saumu haiendi ibada hini. Ukawa utafunga nguzo katika nguzo ya Uislamu, iwe ndani huna swala, haviwezekani. Sasa lakini mimi nimefunga funga ambao ninataka kuiboresha, kuitengeneza, kuilekeza, nitafunga na faida kubwa nitakayoipata kwa nia yangu. Nimefunga swaumu, nimeitambua malengo, nimeyatambua ni uchaji Mungu, nimefunga na imani, basi nitapata faida ya nini? Ya swiha. Sumu taswiha, taswihu, sumu taswihu. Nitapata faida ya swiha, kiwiliwili changu itakuwa na swiha njema. Kiwiliwili changu kitakuwa na swiha njema, nafsi yangu ndo itapoa kabisa, itakuwa nimepata tiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilielewa saumu, nikaelewa malengo ya saumu. Sasa nitakuwa nimepata tiba, kwa sababu kwa saumu faida ambayo nitakayoipata ni kwamba kwa sababu nilijua malengo yake ni uchaji Mungu. Uchaji Mungu ule ni kwamba nimjue nani Allah, ni yapi maamrisho ya Allah, nimuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi nifuate na kutekeleza maamrisho aliyoyashukisha. Basi mimi moja kwa moja itakuwa nimemjua Allah, na kwa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuwa nimeutuliza moyo wangu, kwa sababu namtaja nikiwa na saumu. Ulimi wangu ratbun bidhikrillah. Faida utakayopata wewe uliofunga kwa kuielewa saumu kwamba si kwa chakula na kunywa, wewe uliofunga kwa kuelewa malengo ya saumu ni uchaji Mungu, basi wallahi utakuwa na faida kwamba saumu yako maridadi na faida. Wewe kuanzia asubuhi uko na dhikru, dhikrullah katika kuisoma Qur'an, fa huwa dhikrullah kama hafidha bihi dhikru, tajo wake dhikrullah, kwa kumsabih umepata tiba, faida ya tiba. Kwa njia gani? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale waumini, na waumini ndio waliofunga, kwa sababu Allah alifaradhisha saumu akisema ya ayyuhalladhina amanu, wale waumini ambao wametuliza nyoyo zao. Saumu Mombasa jua kali, ataka kwenda darsa, akitoka darsa ataka ingie sokoni, toka sokoni ataka ingie jikoni, jua kali, lakini ana utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, basi moyo wake untulia kana kwamba yale mambo hakuyafanya yeye. Moyo umetulia kwa sababu faida ya saumu umeipata, umefunga kwa nia, umeboresha saumu yako kwa kuwa imejua nini saumu, yapi malengo ya saumu, faida imekupa kiwiliwili chako nguvu, tiba ya nafsi yako, haina dhiki, nafsi yako imetulia kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uko na istighfari, wewe uko na swala za Mtume, wewe uko na tasbihi, wewe uko na nyuradi, wewe uko na Qur'ani. Yani ni mtu mashallah, yaleti katika mienzi mengine yote toa namna hii tumependeza. Faida ya saumu. Faida saumu ni neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aliposema nini? Aliposema Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana, laiti wangelijua umati wangu yaliyoko ndani ya Ramadhani, latamannau an takuna sanatu kulluhu Ramadhani, angetamani kwamba mwaka mzima ukawa ni nini? Ni Ramadhani. Ni faida kubwa kwamba kuna mazuri ndani ya Ramadhani, na mumin ndo macho yake anaona yale mazuri, anajikuta anatapatapa. Angalia Ramadhani. Ramadhani utakuta hata yule bakhili yuwatoa rongo kweli. Huyu siku zote ni mgumu kwa kutoa, moyo wake umeshupaa, yani ni mgumu, mkakamavu kutoa. Lakini Ramadhani alichokipata kidogo na yeye, ngoja nimtilie na yule jirani yangu miogo nkuja mingi na nazi, angoja mara mtano.
Ikiwa mwenye aliyebakhili Ramadhani yotoa, mwenye kutoa na kuwaje? Mashallah, wanatoa zaidi. Mwezi wa Ramadhani ni faida ya saumu. Saumu inapamba watu katika imani za hali ya juu. Unakuta watu wote wachaji Mungu, watu wana imani, watu wapole. Faida ya saumu ni ya kufundisha akhlaqi. Sijua jua hapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema, mansama, mwenye kufunga Ramadhani basi fala yafsuk, fala yarfudh wala yafsuk, asifanye uchafu wala asifanye ufasiki. Saumu faida yake ni kwamba ikufundishe tabia, usifanye uchafu wala ufasiki, na hata ikafikia wa insabbaka ahadun. Angalia saumu faida yake inakufanya unazuia ulimi wako. Wa insabbaka ahad, hata mtu akaja akakutukana mpaka matusi ya ndani ya nguo yako, kama umefunga kwa imani na umefunga wajua malengo ya saumu ni uchaji Mungu, basi Bwana Mtume anakuambia faida kubwa ni kwamba utaweza kujizuia kama ulivyojizuia kwa chakula, kunywa, mumeo halali, kuacha kila ulichozuia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hata tusi ukitukanwa wewe utasema nini? Mtume anakuambia inni swaimun, mimi nifanye nini? Ninafunga ndugu yangu, tusiharibiane saumu, mimi ninafunga. Lakini asielewa ndio pale akasema, mnafiki wewe, mfunga nini? Atakuwajitetee na swala la Ramadhani, mnafiki mkubwa wewe. Muache akuite mnafiki, lakini wewe wajua aliyoko ndani ya moyo wako, unaiogopa ibada ya Allah, wataka ufaidike na swaumu. Nadhani tukisema mengi tutatukua muda katika kutafsiri suratu Yusuf. Tumetosheka na faida ya swaumu, faida yake tujue shifaa, tiba, faida yake nyoyo zetu tufundishwa akhlaki kwa saumu, faida yake ya mwisho kidogo kujikurubisha kwetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemjua Allah, saumu itakufundisha, nadhani nimeitaja kwa kumtaja adhkar, kushinda dhikru, ndio unapata diva nafsi yako. Yote ni faida ya nini? Ya saumu. Tufaidikeni na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyafanya hayo, saumu zetu tuziboreshe, kesho tuwe minal maqbulina, miongoni mwa waliotakabaliwa saumu. Saumu zetu tusirudishiwe, waliyadhi billah. Ufunge wewe kutwa kisha uwe huna kitu kwa Mwenyezi Mungu, mtihani. Mwenyezi Mungu asitujalie, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuchunge chunge, tusiwe katika haramu ya sampuli yoyote, tusiingie katika makosa yoyote. Hizi saumu zetu kama tunavyonuilia na kupendeza nazo, atuhifadhi zitupendezeshe duniani mpaka kesho akhera, insha Allah. Tukiingia katika kufasiri Suratu Yusuf mpaka hapo, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kueleza faida ya saumu. Aya tutakayo ianzia leo, Mwenyezi Mungu aturahamu katika Qur'ani yake takatifu, atujalie katika wenye kurehemewa, na ajalie masikizi yetu kwa aya hizi yawe masikizi ambayo utakuwa wenye kuongoka kusikiza maneno yake, na atujalie kwa pale ambapo utakuwa wenye kuteleza kwa kukosea, atusame. Ni maumbile ya ubinadamu, na katika hali ya kwamba twajaribu kuwa katika waja wake waliowema, tukijifananisha na Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika waliowema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Twarudi nyuma kidogo, tukirudia baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kuwa amekaa katika jela kwa muda, ashawafasiria wale alioingia nao akawakuta katika jela, wakawa na ndoto zao, ashawafasiria. Aliyookoka katika wale wawili alimtuma, naye akaghafilishwa na kusahaulishwa na sheitani, asitekeleze aliloambiwa na Yusuf, akasababisha Yusuf akae ndani ya jela. Basi amekaa gerezani kwa muda Nabii Yusuf alayhi salam. Mara siku moja Mfalme kule aliko na yeye aoteshwa ndoto yake. Akioteshwa ndoto, tarudia, waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin. Asema siku moja alisema mfalme, hakika yangu mimi nimeota ndoto, nilichokiona nimeona mang'ombe saba walionona wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Haya mambo ya ajabu. Sasa hivi vinkaukiana wala hivi walionona, kisha na mashuke saba makavu, mashuke saba mabichi. Haya mambo manake nini? Ya ayuhal malau, akaitisha mawaziri wake, niitieni wajuzi, viongozi wenye kujua kufasiri ndoto, wenye kujua kutoa fatwa, wakusanyeni, waiteni, wanieleze habari ya ndoto yangu. Aftuni fi ru'yaya, enyi waheshimiwa, naomba munieleze, muniambie maneno, munifasirie, munielezee tafsiri ya hii ni ndoto yangu, ikiwa nyinyi ni wenye kuagua ndoto au ni wenye kutafsiri ndoto, tukisema kwa maana nyingine, in kuntum liru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi watambuzi mwaelewa, mwajua kufasiri na kuagua zile ndoto, mkafasiria mtu na kumfahamisha, basi naomba munipe fatwa, munipe tafsiri, munipe maana, nijue, naelewe hii ni ndoto yangu ni vipi. Qalu, wakamwambia, adghathu ahlamin. Mfalme, mfalme, bwana mfalme, hizi ni ndoto zilizoparaganyika, zilizopandamana. Hizi ni ndoto ambazo kwamba zilizoshindamana. Wama nahnu bitawili alahlam, wala sisi si mahodari wenye kuweza kutafsiri ndoto bialimin, hatuna huo ujuzi kwa ndoto kama hizi. Wote kila mtu ikawa jawabu lake ni lile, wameshindwa. Sasa yule aliyeokoka katika wale walioota ndoto mbili, huyu ameota kwamba atakuwa ni mwenye kumkamulia bwana wake mvinyo, huyu ameota kwamba juu ya kichwa chake atakuta kwa kipande cha mkate na kiko juu ya kichwa chake na ndege wala juu ya kichwa chake. Sasa huyu aliokoka yuko pale na aliambiwa na Nabii Yusuf, kifika huko basi nikumbuke, unitaje, uelezee kwamba ulifanyika vipi na vipi. Akasikia kwamba mfalme wale aliowakusanya wote wameshindwa kumfasiria ndoto yake. Waqala alladhi naja minhuma, akasema yule ambao kwamba aliokoka katika wale wawili, wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Hapo ndo akakumbuka baada ya muda, akawaambia na kumwambia mfalme na hawa walioko hapo mawaziri wake, mimi nitawajulisha atakayeweza kuifasiri ndoto ya bwana mfalme, naomba munitume nikawaletee ama nikawaletee jawabu. Faarsiluni, nitumeni. Akatumwa na mfalme, nenda kamwambie nimeota hivi na hivi na hivi na hivi, nini maana yake? Yusuf ayuha siddiq iftina fi sab'in baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'un sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji ila an-nas la'allahum ya'lamun. Ewe Yusuf, ewe uliye mkweli, tuelezee ng'ombe saba wanono kuliwa na ng'ombe saba waliokonda. Tuelezee haya habari za haya mashuke ni vipi, mabichi na makavu, tuelezee. Huenda ili nikirejea kule kwa watu Basi wawe watakuwa ni wenye kujua katika yale uliojaliwa kuyajua wewe katika kufasiri na ilmu na hikma uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Qala, akasema watalima miaka 7 kwa juhudi, kwa na kile watakachokivuna walime miaka 7 kwa juhudi, na kile watakachokuwa watakuwa watalima na kwa juhudi zao watakapokuwa wamevuna, basi wakiache katika mashuke yake, wasile isipokuwa kichache, kingi wakieke ni akiba. Kisha itakuja baada ya hapo, thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tahsinun. Kisha itakuja baada ya hapo watakapokuwa wamelima wakavuna wakaeka akiba wakala kidogo, itakuja sasa katika wakati mwingine baada ya hapo kutakuja sasa wakati ambao kwamba utakuwa ni wakati wa shida, miaka 7 ya shida. Sasa ile ya shida itakapokuja, ile 7 ya shida, basi itakuwa watakula kile ambacho walichokieka, wakala kidogo wakakieka katika yale waliohifadhi. Ndio kule kuliwa kwa wembamba waliokona madhaifu kuwala wanono, kwamba kile kilikuwa kinono, walivuna kwa juhudi wakapata walilima kwa juhudi wakapata mavuno makubwa ambao kwamba waliweza kula wakashiba na wakaeka akiba. Sasa alipoeleza, waqala almaliku, mfalme akasema, washindwa wote, ameweza huyu, ituni bihi, nenda kamlete, hebu nendeni naye. Akamlete huyo aliyotafsiri ndoto hii, kamleteni. Falamma jaahu ar-rasul qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Mfalme aliposema nenda kaniletee huyo, kamlete. Alipoenda yule mjumbe kwa Nabii Yusuf, Nabii Yusuf akamtuma akamwambia, rejea kwa bwana wako, kamuulize, mwambie akupe habari ya wale wanawake waliokata mikono yao, kwa sababu Mola wangu ni mjuzi kwa vitimbi vyao. Akueleze. Ataka kuniona, lakini kwanza akamwambie akuelezee. Tumefahamikiana? Qala ma khatbukunna in rawadtunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su'in qalat imra'atu al-aziz al'ana hashhas al-haq hashhas al-haq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Qala ma khatbukunna idh rawadtunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su'in qalat imra'atu al-azizi al'ana hashhas al-haq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqina. Asema mlikuwa na nini nyinyi? Akazungumzia asema mlikuwa na nini nyinyi mlipokuwa mnamtaka Yusuf kwa nafsi yake? Ilikuwa nini haswa mlichokuwa nacho? Asema a, wakasema lana yake akajibu qulna hasha lillahi, hasha lillah, Hatukujua sisi kwake yeye jambo lolote ovu. Ikabidi Zulaikha aseme, qalat imraatul aziz, hivi sasa imedhihiri ukweli, ukweli umedhihirika. Hasal haq, ushadhihirika ukweli ambapo mimi jamani ndiyo nilomtaka kwa nafsi yake, na hakika Yusuf ni miongoni mwa watu wa kweli. Wa innahu lamina sadiqina. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bila ghaibi wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin. Hayo ni apate kujua kwamba mimi sikuwa mwenye kufanya khiana kwa siri. Kwa hakika na hakika ya Mwenyezi Mungu haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Akasema ubaya una mwisho wake na haki siku zote hudhihiri. Kul jaa alhaq wa zaqa albatil, haki huja na ubatilifu ka Mwenyezi Mungu akajalia kwa namna kama hiyo. Tufahamuni yote haya ilikuwa ni nini? Ni nafsi. Hifadhi nafsi na za wanawake, kwa sababu yote yenye kupelekea shahawa na kuto kufikiria kama kuna kusimamishwa mbele za haki. Lau utazuia nafsi yetu sisi wenyewe, tutoke huko kidogo tuangalie, lau tuzuia nafsi zetu na mambo kila tunalolifanya la makosa huwa matamanio ya nafsi, kwa sababu najua wazi mimi nataka kumwigiza jirani yangu mwenendo wake juu ya watoto wake anavyowasomesha, juu ya maisha yake nyumbani kwake, juu ya mavazi yake anavyotoka, juu yani ya harusi zake anavyofanya, yani kila ninavyotaka kinachokiigiza najua wazi ni cha haramu, na najua mimi nitakwenda kusimamishwa. Lakini ile nafsi sasa unashindwa kuizuia kwa yale matamanio yako. Lakini ya laiti ta nafsi zetu tarakazifaulu, tukumbukeni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa amma man khafa. Mungu atujalie ya Rabbi wenye hofu. Mwenye hofu ni yupi? Khauf, kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa na kufanyia kazi aliyoyashukisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mumin mwenye uchaji Mungu. Sasa ndo pale ukiwa na hofu maqama rabbihi, unaogopa kesho nitasimamishwa kwa Allah, na kesho tubla sarair, siri zitafichuka. Kama kuna enkanki yafanya kisiri nimeficha, nikifanya ya kidhahiri basi na mimi naingia tu katika madamu watu wafanya, kuna kusimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lakini kufaulu niwe fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, mwenye hofu akaogopa kesho atasimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote hii ni nafsi yake huishika akaizuia kutokamana na matamanio. Matamanio ya nafsi ya Zulaikha ndio iliyomfanya ikimwambia haitalak, njoo njoo Yusuf, wewe ni yangu, njoo. Ndio iliyomfanya kumtaka na kumkimbiza na kumpasulia nguo yake. Akifanya nini? Rawatuhu an nafsihi, akimtaka kwa nafsi yake. Sasa nilimtaka mimi kwa nafsi yake. Yote ni nini? Shahwa ya nafsi. Tujizuieni sana, na Mwenyezi Mungu ajalie kwa saumu, atujalie faida tuipate nafsi zetu, kila la matamanio litakalotuharibia maisha yetu yote, basi Allah atuweke mbali nayo. Tulofanya tusame, waja Allah tumekosea, na kila mmoja aijua nafsi yake, wajua uliloliteleza kwa kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kufuata tamanio ya nafsi yako, ulilolifanya jana, mwaka jana, juzi, mwaka juzi, utotoni, usichanani, wapi, wajua wenye mwenyewe. Basi tukulia Ramadhani hii ni kana kwamba Ramadhani nyingine, si kana kwamba ni sote hatujui. Licha Ramadhani hii ni hii siku ya leo tuichukulie ndo ya tauba kwa tulioyafanya, twayajua ndani ya nafsi zetu tuliosababishwa na matamanio.
Maanake hakuna kitu kibaya kama nafsi yako ni mbaya zaidi. Shetani kesho atakuruka. Nafsi yako inakuamrisha maovu zaidi hata kushinda shetani. Sasa shetani kesho ataikewa kiti ndani ya moto, ambaye hawahutubie hawa watu, hawa wafuasi wako hawa unaoteketea nao, wape khutba, wape mawaidha, wazungumzie. Anaikaa kiti motoni, kiti kile pia cha moto, hutuba yake atawauliza, muliwahi kuniona mimi? Haya Ramadhani, sudifatu shayatin, mashetani ametoa silisili, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa. Ndani ya Ramadhani mabanati wetu watoka wajihangaisha, we usiku kutoa tuko ndani ya majumba, tunasema shetani. Atauliza mliniona mimi? Mungu atalinifunga kamwe. Na nyinyi kina mama mnakuwa mnazungusha uji kwa lahwi na mu'min anil lahwi mu'ridhun. Usiku wa Ramadhani, faida ya Ramadhani kujikurubisha kwa Allah mchana na usiku, badala ya kufanya ibada, huna tarawehe, huna qiyamu leili, huna hata sunna ya daku. Wakishangaika usiku, wakirudi majumbani saa 5 saa 6 ndio wala kabisa udaku wao, hawamki daku. Rongo kweli? Wasichana wetu ndani ya majumba hawali daku, lakini hutoka baada ya kufuturu, matotoka kidogo, si ndio wanafanya? Baada ya kufuturu wengine wakaoga. Majumba yale yana wasichana wakazi, kuna manti kwaoshwa vyombo, kwa piga deki, kwa nini? Kwa sababu wasichana hupewa ruhusa, watoka kidogo ndio kwa rafiki zao, wapewa ruhusa ndio kwa rafiki zao, wenda huko makadara na wape wakafanya mabaya na maovu, hata kama si kitendo, lakini wamekurubia matendo mabaya. Wanaokwenda kucheka nao, wanaokwenda kuhangaika nao, wanaokwenda kutia nao story wakiwanulia hivi na vile visiokuwa na maana, kitafuna na nini, si maharimu yao ni ajnabii. We mama uketizie umetulia ndani ya nyumba. Wakirudi huwa saa ngapi? Saa 5, saa 6. Urongo kweli? Waume kutoka tarawe ndo na wao warudi tena. Wewe waficha siri babake asijue, baba yuwajua mabinti zake wamekwenda tarawehe. Wakishakuja, man peda nipe chakula changu kabisa, nikilala sitaki mambo ya kuamka amka usiku, ya kutoka toka wataka kuamka amka usiku, sunna ya Mtume. Angalia tulivyokuwa tuharibu na hatupati faida katika somo zetu, kwa sababu mambo yale ya umuhimu ndani ya saumu tuyaacha. Mtume anasema fanyeni haraka katika kufuturu, mcheleweshe kula daku. Sisi katika kufuturu hatuna haraka, kwa sababu tuna mambo yetu hatujamaliza, tuna fujo, ndo wakati wa kujikurubisha kwa Allah hatumo. Kisha daku ndo si letu kabisa, si ni kumkhalifu Mtume? Vipi saumu yako iwe nzuri na wewe mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakukwambia daku upike chapati usiku ule ule, au ufinike wali wa nazi, au usonge sima. La, akwambia tasaharu fa inna fi suhuri barakatan wa najah, tasaharu walau jur'atul ma. Angalia Mtume akwambia wazi, kula daku japo tama tu lile na maji, lakini ukusudie wahuisha sunna ya Mtume. Leo hutaki kuharibu usingizi wako kwa sababu ulilala kuchelewa kwa lahwi. Angalia tunavyofanya mambo kwa matamanio, nafsi yako inavyotaka ndo wafanya. Huu mwezi ufanya adabu na hii ni saumu, yapi Allah ataka, yapi Mtume anasema tuboreshe, tutapata faida. Turudi kwa Zulekha, turudi kwa kisa chetu kwa suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu atatuhidi insha Allah. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Subhanallah. Mungu ajalie katika nafsi zilizohurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hakuna lengine isipokuwa hii ni nafsi. Mwenyezi Mungu atusalimishe sana. Nafsi yampelekea mtu ikamwamrisha kila ovu, isipokuwa twamalizia leo kumi la rehma. Maneno Mwenyezi Mungu anamalizia katika sema illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi iliyorehemewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu ziwe na huruma, ile huruma ile kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujihurumie tusende tukachomwa na moto. Inna rabbi, hakika Allah Mola wangu, ghafurur rahim, ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Waqala almaliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu Qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Mfalme wale wanawake ashajibu nini? Zulekha ashajitetea, akashasema aliyosema, asema naomba amtume yule mjumbe, nendeni mkanileteni na waziri yake ngine, mleteni, nataka kujitakasa kwa nafsi yangu. Alipozungumza naye akamwambia, innaka alyawma, hakika yako wewe leo, ladaina makinun amin, katika mikono yetu, kwetu sisi wewe tumekutukulia kwamba umakinike, usiwe na wasiwasi, wapo umefika, tumekutamkini, na katika mikono yetu sisi tumekutukulia wewe, hakuna mwaminifu kama wako wewe. Kwa sababu mke wangu amesema wazi kwamba wewe ni mkweli, na wale wanawake wameeleza wazi kwamba hawakujawahi kuona uovu kwako wewe. Kwa hiyo hapa wewe ladaina makinun amin. Qala, naye akasema na mimi nina ombi langu, ij'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim. Licha ya sifa ambazo kwamba mwasema mimi nikae nimakinike, nijijue, nisiwe na hofu kwenu nyinyi, nijimakini kwa sababu nimetamkini kwenu nyinyi na nimeaminika kwenu nyinyi, basi ninaloliomba ni moja tu, nijalie mimi niwe hazina katika ardhi hii, niwe hazina hapa katika hizi milki yako, mimi nijalie, nifanye mimi kuwa ndio mshika hazina mkubwa katika hii mali yako yote, kwa sababu nikupe sifa yangu nyingine ambayo hukuitaja, inni hafidhun alim, mimi ni mzuri katika uhifadhi na ilmu mimi. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardhi yatabawwa'u minha haythu yasha'u nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardhi yatabawwa'u minha haythu yasha'u nusibu birahmatina man nasha'u wala nudhi'u ajra almuhsinin. Vile vile tukamkinisha, tukamweka akae kwa mstarehe, kwa makini, bila wasiwasi katika ardhi ile ya Misri, ikawa mwenyewe anatamba tu kote, mwenyewe anajihisi yuko sawa popote anapopataka, na hivyo ambavyo ndo ambavyo kwamba twampatia rehma zetu tunayemtaka, tukamrahamu. Ikawa Yusufu yuko huru katika mji wa Misri, amepata cheo chake na daraja yake na ameaminika na amepata, yani akafikia sasa kupata ile ukubwa. Wala nudhiu, hatupotezi sisi, kwetu sisi haipotei kabisa malipo ya mtu mwema. Na kwa hakika wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaquna, malipo ya akhera ndiyo bora kwa waumini. Mwenyezi Mungu atupe malipo ya akhera. Wakanu yattaquna, ikiwa watu watakuwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hufeli mara nyingi kwa sababu tuna haraka ya kulipwa, tuna haraka ya kulipwa. Tunataka tukifanya tu lile jema pale pale tulipwe. Tukifanya, yani mimi kama nimeamua sasa hii kubadilika kwa mzuri, basi nione na maisha yangu tayari yamebadilika, yamekuwa mazuri. Yaani hivyo. Wamefanya mazuri mitume, wamefanya mazuri wakeze mtume, watoto wa mtume. Angalia wasome walivyoishi, lakini angalia kisha wamepitia yapi. Uangalie na salafu salihina wote walio, angalia wamepitia yapi. Angalia Nana Fatima, nani kama Nana Fatima? Fatima tu Zahra mwenyewe mtume akwambia bid'atu minni, sehemu kwa, yani ukimuudhi Fatima umemuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nana Fatima alimwendea Rasul alayhi salatu wassalam, ambapo amebahatika kwamba yeye ni mtoto wa mtume, mume wake ni ndugu yake mtume, alioleleka na mtume, amepata daraja ya daraja, na miongoni mwa wanawake walio bora, ana historia nzuri sana. Kuna ukhti nani itaelezea? Sada Aisha, mashallah. Angalia, angoda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie baba, mimi na majukumu ya nyumbani na ibada zangu, Nataka angalau mpate msaidizi. Sina sisi nao tufikirie darasa, kuna kazi za kufanywa, watoto watakuangaliwa, kuna mume ataka kuangaliwa, wataka kutwalii, wewe ni yani saa nyingine wajikuta ile majukumu yabeba hizi masaa zitakwenda vipi? Hebu soma, utaangalia na mambo yako utayapangilia vizuri. Kwako ni kwako, mtume ashindwa kumtafutia tu mtumwa mmoja, akamwambia Sayyidina Ali, bwana mtukua yule mwanangu, bwana siteseke hapa, mtoto wa kitajiri, mtoto wa kinini abakishwe peke yake, tu babake amwambia akalete uradi, alimwambia akalete nini? Kila baada ya swala, kila baada ya swala leta tasbihi subhana 33, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar, ifikie 100, 33 33 33, ngapi hizo? 99, makamilisha na 100. Itakupa kilili chako nguvu. Hauangalii leo, wallahi Mwenyezi Mungu ya Rabbi tujalie, tukisoma tufanye kazi tunayosoma, tukisikia tuwe na masikizo yenye kusikia na kufanya kazi tunayosikia, iwe yanfaul mutakallim wasami. Kwa hakika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala sadaqa Allah, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuogopeni, kwa sababu la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha. Ukiwa kweli utakuwa ni mwenye kufanya alivyofanya Mtume na alivyohusia kumwambia mwanaye na kuishi alivyotaka Allah na mtume wake. Angalia kama uliswali alfajiri, uliamka ukala daku ya kisunna kiasi cha dakika aya 50, umekaa pale pale ukapata kusoma Qur'ani, ukaipata qablia khairu minad dunya wa ma fiha, ukapata kusoma Qur'an alfajri kana mashhuda, baada ya faradhi ukaleta hizi tasbih, ndugu yangu utaweza na kuswali ishraqi na Qur'ani utaweza kusoma na utaweza kufanya kazi za nyumbani kwako. Yani hata mwingine ukimwelezea kwamba hapa uko peke yako hawezi akaamini. Urongo kweli? Utafanya wajibu nyumbani kwako na utakwenda darasa na utakwenda kununua na utakuja utaswali kwa wakati, na pengine na Qur'ani pia utafungua tena, na utapata kujituliza na utaingia jikoni na utafanya wakati wa muadhini utaudiriki. Urongo kweli? Lakini wallahi yule aliyomtupa Allahu subhanahu wa ta'ala wa rasula alayhi salatu wassalam ajaza an dhalika, huemewa na hayo. Faradhi ampitikiwa kwa kulala sana, wankesha na matv. Sasa hivi tunadanganywa kwa kuwa ni Ramadhani, vile vipindi ambavyo vimekuwa vya Kiislamu, alimradi tu wewe upoteze masaa yako pale, ankesha na TV ambao kuna vipindi vya Kiislamu. Vipindi vya Kiislamu vipi? Vipindi vya Kiislamu ni Qur'ani na hadithi, lakini kuna vipindi vya Kiislamu amekesha na TV au amekesha na simu au amekesha na hili alfajiri, kwa sababu yeye mumewe mpaka ale daku, ameamka kupika daku na kutayarisha alfajiri, hakuswali. Yule hakuswali alfajiri, Qur'ani alfajiri hakuisoma. Yule hakusoma Qur'ani alfajiri hakupata ishraki wala dhuha. Basi ameingia katika kibumburuka saa 3 saa 2, ameingia kwenye kandarasi, nguo hatozimaliza, zitabaki kwenye mabeseni, vyombo atavimaliza atavisukuma jikoni, atafuta mahali avifinike, akaenda sokoni akija kuvipika, mpaka kuadhiniwa hajamaliza. Na aliroweka vitu vingine vilirowekwa jana, akaumua asubuhi, lakini kuadhiniwa hajamaliza. Urongo hatuwaoni na mwala sawa sawa, lakini baraka, lakini muwafaka mwema Mwenyezi Mungu atujalie. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ajrul akhiratu khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun, malipo ya akhera ni bora kwa wale wenye imani na wakawa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa ikhwatu Yusufa, Nabii Yusuf ashapewa mamlaka sasa. Aliomba ajaliwe awe ni hazina wa mali, ni hazina katika kasri, katika ufalume wa mfalme. Sasa ile ndoto ishatokea, sasa watu ndo wanakuwa wenye katika hali ya kwenda saidiwa, sio? Wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arrafahum wa hum lahu munkirun, ndugu zake Yusuf wakaja wakaingia kwake yeye. Nabii Yusuf akawatambua, lakini wao hawakumjua ndugu yao.
Walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum. Alipokuwa ashawaandalia maandalizi, ashashughulikia katika mizigo yao, akaambia naomba mnileteni ndugu yenu kwa baba. Juaje huo? Ala tarauna anni aful kaila wa ana khairul munzilin, kwani hamuoni mimi nilivyowahudumia vizuri? Na mimi ni mtu katika watu bora wa katika watu kumshukia na kumjilia na katika mapokezi. Yani mimi muneni kama ni katika watu ambao wenye sifa nzuri, naomba mleteni na yule ndugu yenu kwa baba. Fa in lam ta'atuni bihi, sikieni nawaambia haya maneno yangu. Azungumza na ndugu zake, wao hawana habari. Arafahum wa hum lahu munkirun, amewajua lakini wao hawakumjua. Awaambia sikieni, fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Mimi sasa naona manongona nongona hapo, mimi nawaomba ombi langu tu moja zuri. Mimi ninasikia habari zenu nyinyi, mna ndugu mmoja, mna ndugu kwa baba mmemwacha nyumbani. Mmepata habari zenu nyinyi. Angalia sasa, una tujuaje una? Stori za pumba, wanatuletea stori zake. Sasa nyinyi naona mambo yangu yapuzi. Sasa nawaambia hivi, msiponiletea huyo ndugu yenu kwa baba, basi hamuna nyinyi, hamuna chochote katika mizigo yenu, siwapatii hivi vitu vyenu, hamupati chochote, hamupati msaada wote, mtarudi na njia yenu makwenu, mtarudi zenu. Na nawaomba msijaribu kunisogelea kuniomba ombi la kuwasaidia. Nachokitaka nyinyi, nataka nimuone na wewe ndugu yenu kwa baba nimuone. Kalu, wakasema kiunyonge, maana wajua alichokitenda. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafailun. Hasawa, tutakwenda tukambembeleze, bembeleze, tutamrai baba yake ambaye ndo baba yetu, sitakwenda tutafanya hilo nalolitaka. Nabii Yusuf alipoona wameingiana, hakutaka kuwa, akafanya. Mwenyezi Mungu alimjalia ilmu na hikma. Wakala lifitianihi, akasema kuambia watumishi wake, shajaliwa yeye kwamba ni kiongozi, yeye ndo waziri mkuu wa hazina ya mali. Akamwambia mtumishi wake, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'una. Angalia hikma aliyotumia. Aliwaambia nitazuia, sitowapa chochote mpaka muniletee ndugu yenu. Wakawa wanyonge, wakaambia sawa, ataenda kumrai babake. Kisha akarudi akamwambia mtumishi wake, angalia mizigo yao watilieni mo, lakini wasione, watilieni hiyo mizigo bila kuona mizigo yao watiliao wenyewe, ili watakapokuwa wameregea kwa watu wao, wamerudi huko kwa baba yao, wakiona watafurahika, itakuwa sababu ya nini ya kuja. Falamma rajau ila abihim, walipofika kwa baba yao, wamerejea kwa baba yao, qalu ya abana munia minna alkail, ile aliwaambia Nabii Yusuf, fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum, fa in lam ta'tuni bihi, msiponiletea ndugu yenu kwa baba, hamuna kipimo chochote mtakachokipata. Basi wamueleza baba yao, munia minna alkailu fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Baba, tunzuiwa sisi vipimo, tumfanywa fanywa mambo, lakini kuna sababu dogo tu kidogo tunzuiliwe ile mizigo yetu inzuiliwe zuiliwa na vipimo vyetu, kwa sababu wasema tunde na ndugu yetu huyu mdogo yataka kumuona, sema sikia sikia kwamba tuna ndugu yetu mdogo kwa baba ataka kumuona tu, hilo tu. Kwa hiyo tuomba baba utuamini, tutamhifadhi, twende tupate hiyo mizigo yetu. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Je, ni waamini Mtakuwa waaminifu kweli nyinyi? Nyinyi mlionifanyia mlichokifanyia nyinyi, kama mlivyofanya kwa ndugu yenu aliyokuwa kabla yake mliowafanya, eh? Hivi kweli nyinyi mnavyosema mtamhifadhi, mimi niwaamini kweli? Yani mwenyewe wenyewe mwafikiria maneno mnayozungumza, mimi mwataka niwaamini nyinyi kirahisi rahisi tu mzungumze kweli? Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuhifadhi na yeye ni mwingi wa huruma mwenye kurehemu. Hii ni dua alisema yeye Nabii Yaqub, na ni dua muhimu. Ukiona hapa pana mtihani, basi jiweke kwenye hirz na hisnu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utahifadhika. Lahu muaqibatu min baini yadayhi. Subhanallah, aya za Mwenyezi Mungu fanya kazi ukiwa wazisoma kwa nia. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Lahu muaqibatu min baini yadayhi yahfadhunahu min amri llah in kullu nafsin lamma alayha hafidh wa inna lahu lahafidhun wahfidhnaha ila akhir. Mwenyezi Mungu atujalie kuhifadhika. Sasa baba ashawaambia yale maneno, mabaki angaliana kweli na si kweli. Baba anatuambia hivi, atatuamini rahisi rahisi. Basi akaamua wafungo fungo hiyo mizigo, atafute mahali wajitulize. Washaona sasa baba alichotuambia ntupa kichapo, kweli ukweli wetu tulioambiwa. Unajua ukimwambia mtu ukweli unyamaza kimya, ajifikiria sasa atunge urongo gani mwingine. Sasa wakanyamaza, fungua fungua ile mizigo. Falamma fatahu mata'ahum wajadu bidha'atihim ruddat ilayhim qalu ya abana ma nabghi hadhihi bidha'atuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfadhu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika qailu yasir. Falamma fatahu bidha'atihim, walipofungua mataahum, walipofungua mizigo yao, wajadu bidha'atihim, wakifungua ile mizigo, zile bidhaa waliambiwa min tutazuia kile tutazuilia mtopata, sio? Wakifanya hivi wampata ile mizigo iko mule ndani. Sisi tuliambiwa tutazuiliwa sisi. Ehe. Qalu, wakapiga kelele, wamuita baba sasa, ya abana, e baba yetu, tumerudishiwa mizigo, tumerudishiwa, hana sisi tumepata mizigo yetu hapa. Baba, twataka nini tena kwa mtu sampuli hini, mtu mwenye uzuri, mwenye ansema khairul munzilin, yeye ni mwenye mzuri katika wenye kushukiwa. Angalia ameturudishia kwa ile imani yake. Basi baba, waonaje kwa hili jema alotufanyia? Sisi tuende, tukienda wanamiru ahlana wanahfadh akhana wanazdadu alkhaira ba'ir dhalika qailu yasir. Sisi twende ili tupate kufanya nini? Tupate kuweza kuwaletea watu wetu mizigo, yani vyakula vingi zaidi, kwa sababu kila mtu kutufanyia hivi, hata tukimpelekea anachokitaka kumuona tu ndugu yetu atatuongezea. Akituongezea watu wetu watapata chakula, na hakika sisi tutamhifadhi ndugu yetu baba. Baba akasema maneno yake Nabii Yaqub, qala la in ursilahu ma'akum lan ursilahu ma'akum, asema qala lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah lata'atunnani bihi illa an yuhata bikum falamma atahu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Asema siwezi nikawapa tu ndugu yenu hivi hivi, haiwezekani. Mimi siwaamini nyinyi, hamuna uaminifu. Ikiwa hamuna budi, njaa hii nimetukabili, tutataka kusaidiwa kula, na ndo huko kunakopatikaniwa, na njia ndo hii mpaka mufanye hivi, basi mpaka muchukue ahadi kwangu mimi kwa Mwenyezi Mungu, ndugu yenu mtamrudisha. Tukubaliane, yani tulishane viapo, muchukue ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndugu yenu Binyamini atarudi salama. Wakaangaliana wasema haya. Falamma atahu mawthiqahum, walipochukua ahadi Wakimpa baba yao ahadi yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuahidi tutamrudisha salama, alisema maneno kwamba hivi sasa sisi tutafuta mawakili wa urongo, tukawanunua tukawapa pesa ndio akatutetee kiurongo, lakini hakuna wakili kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Yaqub ikiwa ni kesi baina yake yeye na wanaye, kumkosa mwanaye kipenzi alisababika kupotea kwa ajili ya watoto wake, pia alimshuhudisha Allah na kumweka wakili katika maneno yao. Walipochukua ile ahadi, Nabii Yaqub akasema wallahu ala ma naqulu wakil, na Mwenyezi Mungu namwakilisha hayatusemayo, yeye ndo wakili wetu, kwamba mmechukua ahadi kwangu, mtanirudishia hu mwanangu mwingine Binyamin, asipotee kama Yusuf. Angalia, asipotee kama mlivyonipotezea Yusuf, humu nirudishie wesani zenu. Basi waqala, akasema ya baniya, baniya, enyi wanangu, haya sina budi kubali, lakini nawaambia la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Mefahamikiana? Waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa, musiingie katika mlango mmoja, mukenda huko basi muingie kila mmoja aingie mlango wake. Lakini kumbuka Yusuf aliwatambua ikiwa wao hawakumjua, hata wakaingia vipi hawajua nduguze wao. Baada ya kufanya kile kitendo kumtupa kisimani, Mungu alipoteza ile kumbukumbu kumkumbuka ndugu yao yuko vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chuki za hasad zilikuwa ndani ya nyoyo zao. Nyoyo zilikuwa zishaingia giza. Sasa moyo wenye giza hauwezi ukaona nuru. Huyu mtume ana nuru ya Allah. Ndio pale nyoyo za wenye giza walioamua kumzingira mtume katika nyumba yake. Ushauri uliotolewa na Abu Jahal na Ibilisi akasema hadha ra'yu, hii ndo rai, kila kijana atoke na upanga tu apigwe Muhammad kwa pigo moja. Zimezingira nyumba ya mtume. Mtume amwambia Saidina Ali, lala kitandani kwangu, mimi naondoka. Mtume amepita, nyoyo za wenye giza na mapanga yao. Ibilisi alilala na hajawahi kulala. Angalia Qur'ani, ishike, isome kwa nia. Yasini tu inakutosheza wewe kumshinda asili asikuone, mchawi asikupate, asikutezee. Na Mungu atatunusuru kwa Qur'ani, atupe imani kwa Qur'ani, tusitingisike. Yasini kawalaza Yasin wal Qur'ani al Hakim innaka mpaka waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim faaghshaynahum, kwa sababu alikuwa na uhasidi, ataka kumuua mtume wa Mungu. Vipi Mungu anaonesha kwamba yatoka wamuue? Yawezekana? Sasa wewe kuwa mja wa Mungu, auliyaullah. Ukiwa auliyaullah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allahumma jalna minhu ya Rab. Mungu asitupe hofu kuogopa mahasidi. Mungu asitupe hofu kuogopa maadui. Mungu asitupe hofu kuogopa waovu, na wala asituoneshe. Atuoneshe haki tu na walio wema inshallah. Sasa wao baba yao awapandia, lakini Yusuf ajua yule yule shangi, yule mengine kule, yule mengine kule, yule mengine kule. Wao hawamjui ndugu yao. Aambia msiingieni na mlango mmoja, ingieni milango tofauti. Hakika hukumu ya Mwenyezi Mungu kwake inategemea na hofu ili wasikose wasishindwe kumrudisha ndugu yao. Falamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, walipoingia namna alivyoamrisha baba yao, ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Walipoingia Kwa namna alivyoamrisha baba yao Yakubu kwa namna gani waingie, haikuwa faa wao kitu chochote isipokuwa ni ile haja aliyokuwa nayo baba yao Yakubu, Mwenyezi Mungu akaitekeleza, kwa sababu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua na Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi hawajui, anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ni wao wengi wa watoto. Walamma dakhalu ala Yusufa, walipofika kwa Yusuf, awa ilaihi akhahu, Yusuf akamtukua yule ndugu yao. Qala inni ana akhuka, akamchukua kama mlete lete, ndio ndugu gani mdogo eh? Akamchukua. Sasa wale wakawa pimiwa pimiwa, akamsogeza akamwambia, sikia, mimi ndugu yako. Ndugu yangu mimi ndugu yako. Fala tabtais bima kanu ya'malun, usihuzunike. Sio unyonge wale wenye kuyafanya wanaoyafanya vitimbi vyao, usihuzunike. Hii ndio dini nasiha, tusubirishane. Ndugu yako anapokuwa katika mtihani, wewe nafsi yako jisubirishe, Mungu atujalie wenye kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi. Akamtuliza, mwambia mimi nduguyo, na usihuzunike kwa aliyofanya hawa, usijali wala usiwe na wasiwasi. Kisha falamma jahazahum bijahazihim, angalia hikma aliyopewa Nabii Yusuf na ilmu na Mwenyezi Mungu alivyomfundisha aliyomfundisha. Walipokuwa washatengewa mizigo yao, jaala siqayata fi rihali akhihi, akatukua kile chombo kikopo cha kunywa maji mfalme akakitia katika ule mzigo wa ndugu yao. Thumma adhana muadhinu, si kwamba akaadhini mwenye kuadhini, la, kisha akanadi mwenye kunadi. Fanya kusudi, si amemshogeza akajua tu ateza tena, wala hakuwa na shaka, huyu ndo kiongozi, ndo mheshimiwa yule pale mwenye anasimamilia wote wenye kugawagawa. Basi akajua tu yateza teza naye, amuuliza maswali yake, kisha akatukua ile mzigo, akatoa kile kikopo akakitia mule ndani, akatulia tuli. Wakatoa, twenda naye tumtukua, nendeni. Wakafurahi, twenda vile vile baba yetu alivyotaka, turudi na ndugu yetu. Kumbe Yusuf amewazidi hikma na ilmu, amependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yusuf ametia chombo ambacho ni kopo linalotumiwa na mfalme, amelitia. Yesu yuko karibu na mfalme, kaenda katukua kopo la mfalme akatia kwenye mzigo, akawaambia haya. Mara kwa tangazwa kwa nadiwa, kwa nadiwa ni kwa nadiwa kwamba kumejepwa kwa mfalme. Mimi nyinyi mmekuja kusaidiwa na kujepa hapa, mmekuja taka misaada, kumbe mmijizi nyinyi. Adhana muadhin ayatuha al-ir, enyi msafara nyi mlokuja, mmekuja na shida, kumbe mwataka kuja kukorofisha ufalume wa mfalme wetu, miliki ya mfalme wetu. Innakum sariqun, nyinyi mwaizi. Sisi mwizi, nyinyi waizi. Sasa ikawa ni peksheni, kupeksheniwe, kuangaliwe, kila mtu angaliwe mizigo yake. Hapo ndugu yangu, tubaki na kiu, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje peksheni hiyo. Mcheza mchezo hapo Nabii Yusuf. Haya, itakuwaje peksheni hiyo? Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi, atujalie tu minal khair. Allahumma arhamna bilqur'ani alazim waj'alna imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'al lana hujjatan wa la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma hadina bil hudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خلف عمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وصحبه بارك وسلم حق قدره ومقداره العظيم والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.